Yesu na Yohana Mbatizaji walikuwa na network connection na vision connection tangu akiwa tumboni, na waliposalimiana, mama zao waliposalimiana, kuna kitu kiliingia ndani na wakawa na connection. Na hii ilikuwa ni vision connection kati ya vision ya Yesu na vision ya Yohana, walikuwa wanashabihiana. Na Biblia inasema walihakikisha katika kitabu cha Injili ya Yohana, baada ya Yohana kuja kuzaliwa, Yesu anakuja kwa Yohana kubatizwa. Vision connection. Vision connection. Kitu ambacho watu wengi wanakikosa sana, vision connection and network. Watu wengi hawana huo mpango. Kila mtu anaenda njia yake hivi. Lakini walipokutana, hii kwenye kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 29 mpaka 34, Yohana anamuintroduce duniani. Unajua sio lazima ukiwa introduce unatangazwa kwa unatangazwa duniani. Naweza nikakuintroduce hata pasipokuwa na mtu yoyote, lakini ardhi na mbingu zikasikia, zikakupokea. Wakati mwingine unaweza ukasikia anabarikiwa mchungaji labda, alafu askofu anamshika mkono hivi anasema, na ijulikane hivi leo, tangu leo huyu ni padri, tangu leo huyu ni mchungaji. Hata kama hakuna watu, sio watu wanaompokea, mbingu na ardhi zinampokea. Hata kama mkimkataa, lakini ametangazwa, mbingu na ardhi zinampokea. Tunafungaga ndoa hapa, hata kama hiyo ndoa haina watu. Nasimama hapa baada ya kufunga ndoa, namshika bwana harusi na bibi harusi mikono yao, nasema na ijulikane tangu leo hii, na ninatangaza kwa mamlaka niliyopewa ya kutangaza na kutambulisha. Yaani hata kama hakuna watu. Kimsingi ndoa haihitaji umati, sio mkutano wa injili. Ndoa ina watu wanne na mchungaji anayefunga ndoa ni watano. Hayo mambo mengine mnaendaga maukumbini na milioni 300, hizo ni starehe zenu. Lakini kikatiba, kikanuni, kisheria, ndoa, mimi mwenye leseni ya ndoa na nimesajiliwa na serikali na madhamana ya kanisa moja, kuwepo na bibi harusi, kuwe na bwana harusi wawili, washakuwa watatu, kuwepo na wadhamini wao wawili, mwanaume na mwanamke, watano, ndoa imefungwa. Hizo habari za sherehe ni utapeli wenu. Lakini wakiwepo hao watu watano, nikasimama hapa, sihitaji umati, natangaza tangu leo na ijulikane kwamba huyu ni mume na mke. Kwisha hiyo habari. Ukitaka kuvunja hapo itakulazimu uende mahakamani kwa process ndefu, sio ya hapa, kwa tangazo. Kwa Yohana anamtangaza Yesu, anamuintroduce duniani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye ulimwengu, aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana anashuhudia, anasema huyu ndiye niliyeambiwa habari zake. Nilipotumwa niliambia nitakayembatiza na Roho akashuka juu yake ndiye. Na mimi ninasema ndiye. Kuzimu ikasikia, mapepo yote akasikia, watu wakasikia, ardhi ikasikia, mbingu ikasikia. Aliyemtambulisha Yesu duniani ni Yohana. Na Yohana alizaliwa kwa jambo moja tu la kumtambulisha Yesu. Baada ya hapo hana shughuli nyingine ya kufanya. Akamtambulisha, akambatiza. Only that. Vision, connection and network.